Fresh. Shusheni mic kidogo jamani.
Haya, tamba baada ya udhalilishaji wa chuma 6-1.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza hongereni sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kama mngekuwa mnajitokeza hivi kwenye michezo mingine, ingekuwa ni jambo zuri zaidi kwa maendeleo ya mpira wetu. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mechi kama hizi huwa ndio mnakuja wengi. Ujumbe wangu mwe mnajitahidi mnakuja kwenye michezo mingi, sawa? Awali ya yote tumepoteza mchezo dhidi ya Yanga mabao 6, wote mmeona. Kufunga mabao 6 si kitu cha ajabu. Ziko timu kubwa zimewahi kufunga mabao 6. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Tumefungwa dhidi ya timu kubwa, dhidi ya timu ambayo inawania ubingwa, dhidi ya mabingwa watetezi. Huu mchezo umeisha. Tunakwenda kujiandaa kwenye mchezo ujao. Kwa bahati nzuri, kabla hata huu mchezo hujafika, kwenye mwezi Februari, tulijua huu mwezi utakuwa ni mwezi mgumu sana kwa sababu ndani ya mwezi mmoja tutacheza michezo 6, lakini mbaya zaidi fixture yetu ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu tulianza na Azam mchezo wa kwanza, tukafungwa 2-2, tukaja kucheza na Singida Black Stars tukashinda 2-2. Kwa bahati mbaya kamera hapa zilikuwa 2 tu, lakini leo tumefungwa dhidi ya Yanga mabao 6, kamera zimekuwa nyingi, maana yake risiti zinakuwa nyingi zaidi. Baada ya hapo mchezo umeisha, tuna focus kwenye mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumanne. Swali?
Mlikuwa na plan dhidi ya kucheza na Yanga mchezo wa leo. Nini kimesababisha plan isitekelezeke katika mchezo wa leo?
That is football. Unapokuja kwenye mpira wa miguu, mnapokuja kwenye pitch, nyie mnakuja na approach yenu na opponent naye anakuja na approach yake. Sometimes football inaamuliwa na quality ya wachezaji, sometimes inaamuliwa na approach. Tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kushinda huu mchezo, tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kupata sare kwenye huu mchezo. Lakini kwa bahati mbaya tuliconcede mabao mapema sana kipindi cha kwanza. Baada hapo ukishaona timu umeconcede mabao mawili kipindi cha kwanza, dakika 16 automatically ile nani inashuka speed ya kupambana kwa wachezaji, hasa unapokutana na timu za daraja kama Yanga, Simba, Azam, automatically watu wanasema magoli mawili mengi, tujitahidi kusawazisha, lakini inakuwa ngumu. Kwa mwisho wa siku tuwapongeze Yanga, wameapproach mchezo vizuri, wamepata matokeo. Mchezo umeisha. Jumanne inshallah tutakutana na JKT Tanzania ambao ni level yetu. Nadhani haya maswali ambayo mnaniuliza, hii sura ambayo niko nayo ya huzuni, huenda siku ya Jumanne ikawa ni sura yenye furaha. Kwa hiyo hiyo ndio football. Football, ngoja niwaambie.
Baada ya muda mrefu, mwaka huu wa 2025, Global TV imekuja kivingine kabisa. Tumekuandalia bonge moja la bonanza, ni Sinza Bodaboda Cup. Na tunasemaje? Ni mtanange wa aina yake. Madereva bodaboda wanaoshabikia Simba na Yanga watakutana katika dabi ya moto kuonyeshana uwezo wao uwanjani. Mahali ni viwanja vya Sinza Masjid Koba. Ni tarehe 28 Februari mwaka 2025. Mshindi atajinyakulia kombe la heshima na mbuzi wawili kwa ajili ya sherehe ya kufungua mwezi wa wapendanao, yani Valentine Day. Hakikisha hukosi kushuhudia burudani hii ya kipekee na wote mnakaribishwa. Usikubali kusimuliwa, kuwa sehemu ya historia. Njoo ujionee mwenyewe. Je, unataka kuwa mdhamini wa tukio hili la kihistoria? Bas, wasiliana nasi sasa kupitia nambari za simu 06 25 23 73 12. Imedhaminiwa na Ruo Hata.